Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin wa ba'd. Ahibba, ndugu wasikilizaji wa kufuatilia kipindi hichi, kipindi cha kuelezea sababu zinazomfanya mtu aweze kujikinga kutokana na uchawi, sababu ya kumfanya mtu aweze kujikinga na mashaitani wa kijini, sababu inayomfanya mtu kujikinga kutokana na hasadi, kutokana na vijicho. Asababu rabi'u, sababu ya nne ni atawakkulu ala Allahi subhanahu wa ta'ala, ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu, na kumtegemea Allah, huwa thiqatul qalbi, ni moyo kuwa na uaminifu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa itimaduhu ala Allah, na moyo kumwegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a badhli al-asbabi al-mashru'a, pamoja na kufanya sababu ambazo ni za kisheria ambazo ziko fi kitabillahi azza wa jalla, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallama, na sunna za mtume wake rehma na amani ziwe juu yake. Wa yu'tabaru tawakkulu ala Allahi azza wa jalla, na inazingatiwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, min aqwa al-asbabi allati, ni miongoni mwa sababu zenye nguvu ambazo yadfa'u biha al-abdu, mja hujikinga na sababu hiyo, ma la yutiqu, kujikinga na yale ambayo yeye hana uwezo nayo, min adha al-khalqi, miongoni mwa maudhi ya viumbe, wa dhulmihim, na dhulma za viumbe, wa udwanihim, na uadui wa viumbe. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kuna maudhi ambayo yanatengenezwa na wanadamu, kuna maudhi ambayo yanatengenezwa na majini, kuna maudhi ambayo yanatengenezwa na watu. Maudhi hayo yote mwanadamu anaweza akayapata, na wakati mwingine unakuwa hauna uwezo wa kuyakwepa wala hauna uwezo wa kuyakimbia. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ya nguvu kabisa ya kukukinga wewe usidhurike na maudhi ya wanadamu na maudhi ya majini na dhulma yao. Wakati mwingine unaweza ukafanyiwa jambo la dhulma, unaweza ukafanyiwa jambo la dhulma na wanadamu, unaweza ukafanyiwa jambo la dhulma na majini, lakini pia na uadui. Fa idha tawakkala al-abdu ala Allah azza wa jalla, mja anapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkuli, ukweli wa kumtegemea, fa innahu sayakfihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. Kama qala ta'ala, kama Allah anavyosema, alaysa Allahu, hivi hakuwa Allah bikafin abdahu, ni mwenye kumtosha mja wake. Ukweli ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwatosha. Hiyo ni Suratu Zumari aya ya 36. Msikilizaji wetu anaweza akafuatilia na akaendelea kujifunza na kujikumbusha zaidi. Waman kana Allahu kafihi, na yeyote ambaye Allah ndiye mwenye kumtosha, fa anna liaduwihi an yadhurrahu, ni wapi adui yake atakuwa na uwezo wa kumdhuru? Ni kwamba haitowezekana. Mtu ambaye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hakuna kiumbe ambaye anaweza akamdhuru, hakuna jini ambaye anaweza akamdhuru, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamdhuru, hakuna mnyama yeyote ambaye anaweza akamdhuru. Analindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa mtu anatakiwa mtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea. Wakati mwingine mtu anakuwa anamtegemea Allah huku ana mashaka, mtu anamtegemea Allah huku ana wasiwasi, lakini ukimtegemea Allah na ukamtanguliza Allah, yeye ndiye atakayekukinga na mabaya yote. Wabidhalika yu'lamu anna tawakkula al-abdi ala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hilo inafahamika hakika mja kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala sababun adhimun, ni sababu kubwa, lihifdhihi, ya kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'yidihi, Na kusaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa himayatihi, na kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa kifayatihi, na kutoshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli sharrin, kutokana na kila shari, yasuuhu, shari ambayo inakukera, shari ambayo inakufanyia mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema, waman yatawakkal ala Allah, na yeyote anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tosha wake. Hiyo ni Suratu Talaqi aya ya 3. Msikilizaji wetu anaweza akafuatilia na akaona namna anavyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamtosha na atamlinda na atamkinga na kila baya. Wa min namadhuji kifayati llahi azza wa jalla, na miongoni mwa mifano ya kuonyesha kwamba Allah anatosha, liibadihi almutawakkilina alayhi, anawatosha waja wake ambao wanamtegemea, wa himayatihi lahum, na kuwahami na kuwakinga, ma dhakarahu Allahu azza wa jalla, ni kile alichokitaja Allah subhanahu wa ta'ala fi qiswati rasulihi Musa alayhi salam, katika kisa cha mtume wake Musa alayhi salam, indama kharaja biqaumihi min Misra, pale alipotoka kwa watu wake katika mji wa Misri, farina bidinihim, wakiwa wanakimbia kwa ajili ya dini yao. Kilichowafanya watoke ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfusihim, kuokoa dini yao na kuokoa nafsi zao, wa a'radhihim, na kuokoa heshima zao, min aduwi llahi Firaun, kutokana na adui wa Allah Firaun. Fatabi'ahum bijunudihi, Firauni akamfuata Musa na watu wake kwa kutumia jeshi lake, liyubidahum, ili awakamate awarudishe, waje awafanye ndio watumwa wake. Akawafuata. Wahamala ma'ahu min al-udda, na akabeba pamoja naye nguvu kubwa, wal atadi, na akabeba nguvu kubwa, akawa na maaskari wa kutosha, akawa na jeshi la kutosha, ma la taqata li Musa alayhi salam, jeshi ambalo Musa haliwezi, wa qaumihi bihi, wala watu wake hawaliwezi jeshi hilo. Kwa hiyo ni jeshi ambalo lilikuwa lina nguvu, ni jeshi ambalo lilikuwa na silaha kubwa kubwa, lakini ni jeshi ambalo lina watu wengi kuliko hao watu wa Musa. Wa indama wasala Musa alayhi salam, na pale alipofika Musa, rehma na amani ziwe juu yake, wa ma'ahu qaumuhu, akiwa na watu wake, ila albahri, akafika baharini, inqata'a bihim at-tariqu, walipofika tu baharini, yakajitenga yale maji, ikapatikana kwa ajili yao njia. Wakana min waraihim, na nyuma yao linakuja jeishu Firauna al-azim, jeshi la Firauni ambalo ni kubwa, liyaqdiya alaihim, kwa ajili ya kummaliza Musa na watu wake. Fashtaka qaumu Musa halahum, watu wa Musa wakashtakia hiyo hali yao kwamba tuko wachache, lakini vile vile hatuna silaha yoyote, sisi ni madhaifu. Waqalu, wakasema, inna lamudrakuna, hakika sisi tumekutwa. Firaun na jeshi lake wanakuja hapa, tumekutwa. Fakaannahum tahaqqaqu halakahum, kana kwamba wao tayari wamejua kwamba hapa bwana tumeangamia. Watayaqanu mautahum, na wakawa na yakini kwamba hapa tumekufa. Wahum ala hadhihi alhal, na wao wakiwa katika hali hiyo. Faqala Musa alayhi salam, Musa alayhi salam akasema kalmata almutawakkili ala Allah, akasema maneno yanayoonyesha kwamba anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, alwathiqu bihi, ana thika na Allah, ana uaminifu na Allah. Akasema kalla, sio hivyo jamani, hatutaangamia wala hatutokufa. Inna ma'iya rabbi, hakika yuko pamoja nami Mola wangu.
Sayahdini, yeye ndiye atakayeniongoza. Hiyo ni Suratu Shuara aya ya 62. Fakanat al-ayatu al-azima, ikawa aya hii tukufu, bi an auha Allahu azza wa jalla ilayhi, Allah akampelekea Musa wahai, an yadriba al-bahra bi'aswahu, aipige bahari kwa fimbo yake. Famfaraqa al-bahru, ikapasuka bahari. Wa aibasa Allahu lahum tariqan, na Allah akawatengenezea njia, tena njia ambayo ni kavu, njia kavu, hawakwami kwenye matope, hakuna kitu cha kuwazuilia. Kwa hiyo njia ikawa nzuri, fil bahri, katika bahari. Waswara almau kaljibali alaliya, na yakawa maji kama vile majabali marefu, kama vile milima mirefu. Ayamini tariqi, upande wa kulia, kuliani mwa njia, wa yasarihi, na upande wa kushotoni vile vile. Kwa upande wa kushotoni maji ni marefu kama vile mlima, upande wa kuliani vile vile maji ni marefu kama vile mlima. Thumma amara Allahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha wao, alla yakhafu min idraki firauna lahum, kwamba Firauni atawakuta, wasiwe na hofu, wasiogope, Firauni hatoweza kuwakuta. Wa alla yakhshau min algharaqi, na wala wasiingiwe na hofu, wasiogope kwamba watazama, fil bahri, baharini. Fasalaku tilka tariqa, wakaifuata njia hiyo. Watabi'ahum firaunu wa junuduhu, Firauni na jeshi lake wakamfuata Musa na watu wake. Wasalaku waraahum, wakawafuata nyuma. Hatta idha takamala qaumu jina, mpaka walipokamilika watu wa Musa kutoka nchi kavu upande wa pili. Wa qaumu Firauna, na watu wa Firaun, dakhilina, wakaingia wote ndani ya bahari. Amara Allahu al-bahra, akaiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala bahari. Faltatama alaihim, yani ikajifunga juu yao, ile njia ikaondoka, maji yakarudi ikawa bahari kama kawaida. Wa ghashiyahum min alghammi ma ghashiyahum, yani wakazama baharini, wakazamishwa baharini. Fagharaqu, wakaangamia, wakazama baharini. Walam yanju ahadun minhum, na hakuna yeyote ambaye aliweza kuokoka na kutoka salama katika maji hayo. Wa banu Israila, na wana wa Israel, yandhuruna ila aduwihim, wanamwangalia adui yao. Qad aqarra Allahu azza wa jalla a'yunahum bihalakihi, Allah subhanahu wa ta'ala akayatuliza macho yao, wanamwangalia Firauni namna anavyoangamia pamoja na jeshi lake. Angalia watu wanapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, namna Allah anavyoweza kuwaokoa. Ki kawaida na kwa macho ya kawaida ya kibinadamu, kwa tukio hili Musa yuko na watu wachache sana, Musa yuko na watu wadhaifu, Musa yuko na watu ambao hawana silaha, wanafukuzwa na jeshi lenye silaha kubwa kubwa, wanafukuzwa na jeshi kubwa, wanawakimbiza wao. Halafu wamefikia mahala sasa hakuna mahala pa kukimbilia, tayari wanaiona bahari, tutarukia wapi? Kurudi nyuma tutauawa, ukiingia baharini tutazama. Sasa hapa tufanyeje? Musa alayhi salam akawaambia watu wake ya kwamba hakika yuko pamoja na sisi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye atakayetuokoa. Na kwa hakika aliwaokoa. Firauni na watu wake walipoona kwamba watu wa Musa wametengenezewa njia, na wao wakaona wapite kwenye njia ile ile. Kwa hiyo alipomalizika mtu wa Musa wa mwisho kabisa kutoka, na ndiko alikuwa anamalizikia mtu wa mwisho wa Firauni kuingia ndani ya bahari. Hapo bahari ikarudi kama kawaida, wakazamishwa na wakawa wamekufa wote. Faman hafidhahu Allahu azza wa jalla, yeyote atakayehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Wa aswamahu, na akakingwa na Allah subhanahu wa ta'ala, falan yusibahu makruhun abada, hatopatwa na jambo baya milele. Walau ijtamaa alayhi kullu man fil ardi, hata kama watu wakajikusanya kwa ajili yake watu wote waliomo katika ardhi, falan yastati'u dhurrahu bishay'in, hawataweza kumdhuru kwa jambo lolote. Kama fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala lahu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ibn Abbas, wa'lam, najua ewe Ibn Abbas, anna al-ummata, hakika watu wote, lawijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in, kama watakusanyika watu wa dunia nzima kwa ajili ya kukunufaisha na jambo, lam yanfa'uka, hawataweza kukunufaisha illa bishay'in, isipokuwa kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu laka, amekuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watu wa dunia nzima kama watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha na jambo fulani, na hali ya kuwa jambo hilo Allah hataki unufaike nalo, hautonufaika na jambo hilo. Walau ijtama'u, na lau wangelikusanyika vile vile watu wa dunia nzima, ala an yadhurruka, juu ya kwamba wanataka kukudhuru, bishai'in, kwa jambo, lam yadhurruka, hawataweza kukudhuru wewe, illa bishai'in, isipokuwa watakudhuru kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu lak alayka, amekuandikia Allah subhanahu wa ta'ala udhurike. Rufi'atil aqlam, kalamu zimeshanyanyuliwa, wajaffati suhfu, na kurasa na makaratasi tayari yamekwisha kukauka kutokana na yale ambayo yameandikwa. Ndugu zangu katika imani, sababu ya nne miongoni mwa sababu zinazofanya uweze kukingwa na Allah kutokana na uchawi, uweze kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mashaitani wa kijini, uweze kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hasadi, uweze kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na vijicho, ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe na thika na uaminifu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yetu yote tumtegemee na tuyaegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye atakayetulinda. Inshallah mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Inshallah tutaendelea kutaja mambo ambayo ni sababu ya kukingwa na mabaya katika ulimwengu huu, ili tuweze kuyafuatilia mambo hayo na kuyafanya, ili iwe ni sababu ya sisi kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.